Watanzania tunasema ukishindwa kujipanga utajipanga kushindwa. Hii ndicho kitu ambacho kinaendelea kwenye mitaa ya Msimbazi. Hii ni The Golden Boot ya Anwaary TV. Mimi Lusama Hamisi Lusama niko na Leopard John. Leopard. Simba wanafanya majaribio. Ndani ya kikosi cha Simba yuko Bright Anukani, ndani ya kikosi cha Simba yupo Charles Ouma. Lakini wakati huo huo tetesi Clatous Chota Chama anahusishwa kurudi Msimbazi. Kwa mtazamo wangu, Simba wameshindwa, hawafahamu ni kitu gani wanachokihitaji. Wewe unalizungumziaje hili jambo ikiwa tayari dirisha la usajili limeshafunguliwa?
Ya kwanza niseme kwamba sio mara ya kwanza kwa Simba kufanya hichi ambacho amekifanya, kwamba kuleta wachezaji kuja kufanya majaribio au watu wengine wamekuwa wanasema trial by the way. Nakumbuka katika msimu wa mwaka 2021 wameshawahi kuwaleta wachezaji wawili raia wa Nigeria. Nakumbuka alikuwepo kiungo David Eudo pamoja na mshambuliaji namzungumzia Junior Lukosa kutoka Esperance Sportive de Tunis.
Bonge moja la mtu. Yule Lukosa kuchezaga hata friendly mechi yule.
Junior Lukosa alikwenda kwenye michuano hii hii ya Mapinduzi ambayo ndio sasa hivi Simba imeelekea, na kwenye ile trial David Udo akakatwa and then bwana mdogo namzungumzia mshambuliaji kwa maana Junior Lukosa akaweza kuchukuliwa na klabu ya Simba.
Lukosa ni bwana mdogo kwako.
By the way, kwa hiyo unaona hii inakwenda kwa mara ya pili, lakini usajili wa Junior Lukosa haukuweza kulipa kwa Simba.
Mzee kabisa yule.
Watu wakaanza kusema kwamba alikuwa ni usajili mbovu, kwa maana alikuwa hafungi Junior Lukosa. So msimu huu pia ya, of course ndio maana nimesema kwamba alikuwa hafungi.
Wewe unaona ulikuwa ni usajili mzuri? Kwa sababu umewasingizia watu, ndio nakuuliza wewe uliona ni mzuri?
Kwa hiyo the same kwa msimu huu pia tunasikia majina ya watu wawili, kwa maana ya namzungumzia Bright Anukani Muuganda huyu kutoka KCCA pamoja na Charles Ouma, huyu ni Mkenya ambaye ana asili ya Sudani Kusini, kwa maana alizaliwa Kenya lakini kwenye national team anaitumikia timu ya taifa ya Sudani Kusini.
Bright Anukani na Charles Ouma.
Hawa wapo katika nafasi tofauti. Unapomzungumzia Bright Anukani unakuwa unamzungumzia mshambuliaji and then Charles Ouma yeye ni kiungo ambaye ni mlinzi. So far Simba wameamua kuna haja tena ya kuingia sokoni kuhitaji kiungo mwingine. So pia tunasikia tetesi kwamba Idris Diomande huenda akajiunga na Msimbazi muda wote kuanzia sasa. Lakini haya yote yamekuja mara baada ya ujio wa kocha mpya na Simba kutokuwa na mwendelezo mzuri katika aina ya uchezaji, lakini pia timu kwa ujumla. Lakini by the way, kwa mfano Bright Anukani ni mchezaji ambaye ana experience nchini Uganda, umri wake bado unaweza kusema Simba anaweza akamtumia kwa muda, lakini unakuja kuangalia
Hivi Anukani sio kizazi cha kina Okello au amewatangulia?
na ni miaka 26, so ni pale pale tu, kwa sababu nakumbuka kwenye ilikuwa ni mashindano ya wakati wamekuja Uganda kucheza na Tanzania, ile mechi ambayo ilipigwa Benjamin Mkapa mpaka taa zikazima, alikuwa naye pia ni sehemu ya kikosi ambacho kilikuja nchini Bright Anukani kwenye ile michuano.
Amewatangulia.
So hiyo ni kijana ambaye ni age moja, yani wanakaribiana kama vile mimi na wewe tu hapa. Umezidi si miaka mingapi si
Kama 30 hivi.
Kwa hiyo nakuja kuona ni bado kwa sehemu moja anasaidia, lakini hofu yangu kwa hawa wachezaji ni experience out of the mama country, kwa maana hawana experience kubwa ya kutoka nje ya soka la Uganda. Kwa mfano huyu namzungumzia Bright Anukani, amecheza KCCA kwa muda mrefu kweli kweli.
Bright Anukani.
Kwa hiyo anakuja Simba, timu ambayo ina pressure kubwa, timu ambayo ina mashabiki na wanachama wengi, timu ambayo muda wote wao matokeo mazuri ndiyo kitu ambacho wanakihitaji moja kwa moja.
Siku zote.
So pressure inaweza ikawa ni sehemu ya kuweza
Kumkwamisha.
kumkwamisha kwa sehemu moja ama nyingine. So tumeona pia alikuja hapa kiungo mshambuliaji kutoka nchini Kenya, namzungumzia Mohamed Bajaber, though hatuwezi tukamhukumu kutokana na majeraha ambayo alikuwa ameandama, lakini unaona pia by the way yeye mwenyewe pia alizungumza ile pressure ambayo alikuwa anaipata ilikuwa inampa wakati mgumu, na haya alizungumza mara baada ya kuweza kufunga bao kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City I think.
Alipata majeraha.
Kwa hiyo unaona ni wachezaji wazuri, ila by experience wamekuwa wanahaswa kwa sehemu moja ama nyingine. Lakini mimi naamini pia kwa Chama, sidhani kama Simba wamekosa yule pure namba 8 mpaka wale wanamgombania Chama ambaye ni maji ya jioni. Tunakubaliana wote wote wote, Hata hivi leo ukija kumwambia shabiki wa Simba yani Chama yule wa 2018 19 anatoa pasi anafunga bao Simba inakwenda makundi na Nkana Red Devils, sio Chama huyu kwa asilimia 80.
Mbona hapo umeweka msisitizo sana? Mm. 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 Mm.
Chama yule ambaye alikuwa anafanya zile fence mpaka wakamuita mzee wa locomotive fence, sio Chama huyu ambaye leo tunamwona akiwa na Singida Black Stars kwa sehemu, ila imebakia kuwa historia, kwa maana Chama ndio yule yule na ligi ndio hii hii, lakini Chama katika nyanja ya energy hawezi kukupa kama ambayo alikuwa anakupa misimu mitatu nyuma.
Mm. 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 Mm.
Chama hawezi kukupa kile kitu ambacho alikuwa anakupa misimu miwili nyuma.
Mm.
Tumeona pia msimu uliopita alikuwa na Yanga, walimu walikuwa hawampi nafasi kubwa kutokana na spidi yake kuweza kuwa chini.
Mm.
Timu kama Simba ambayo ina compete kwenye mashindano makubwa wanahitaji wachezaji ambao wana spidi, kwanza wana kasi, wanaweza kumudu pia kasi ya mchezo.
Mm. Si watu wanasema spidi ya Chama ipo kichwani.
Lakini Chama wanaweza kusema nothing, lakini kuna muda utahitaji namba 10 awe na uharaka. Just imagine Aziz Ki wakati yupo na Young Africans alikuwa sio msharp kwenye kukimbia, lakini angalia jinsi ambavyo alikuwa na dribbling ball and then alivyokuwa na ule usharp wa kupiga pasi katika maeneo ambayo wapinzani walikuwa wameacha mianya. Huyo ndo tunasema sifa ya kwanza ya namba 10, kuwa na ile na jicho la kuweza kutafakari sehemu gani mpira ambao unastahili kwenda kwa uharaka.
Mm.
Lakini by the way sasa hivi Chama bado hauwezi ukamjaji kwenye hicho kitu. Chama ameweka historia takriban kwenye kila msimu aliokuwa na Simba alikuwa anaongoza kuwa top scorer, I mean top assist.
Mm. Mm.
Utakuta kwenye msimu mmoja anakupa assist 10 plus, lakini msimu uliopita unaona ambacho alikifanya.
Mm.
Sidhani kama atafikisha.
Hakupata playing time ndani ya kikosi cha Yanga.
Of course ndio tutasema kwamba kiwango kimedrop na ni wazi. The same Chama tunamzungumza mchezaji ambaye ameshawahi kuwa mchezaji bora wa msimu wa ligi kuu ya NBC kwa maana ya MVP.
Mm.
So kwenye hiyo yote ambayo tumezungumza, Chama imebakia kuwa historia.
Mm.
Chama huyo wakati yupo na Simba alikuwa ni Chipolopolo collapse ya kikosi cha Zambia.
Tuje. Mm. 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 Mm.
Ona leo Zambia imekwenda kwenye AFCON, why hayupo?
Hawajihusishi naye.
So unaona kabisa Chama yule sio Chama mwingine.
Tuachane na Chama, turudi kwa Bright Anukani. Unadhani ipo haja ya Simba kujaribu kumsajili Bright Anukani?
Nothing. Bado Bright Anukani Diozo ana kipaji kikubwa, lakini bado kwenye timu kama Simba inawahitaji wachezaji wenye kipaji watatu, yani kipaji cha Bright Anukani kiwe mara tatu kwa mchezaji mmoja.
Mm. Mm.
Ndiyo timu kama Simba inayomhitaji.
Mm.
Inamhitaji mchezaji ambaye ni versatile kwanza, inamhitaji mchezaji ambaye anatambua kipi ambacho anakifanya akiwa uwanjani.
Mm.
Tunafahamu pia Simba bado sio kama wanaswaga kwenye hilo eneo la namba 10.
Mm.
Wana takriban namba 10 wanne kwenye kikosi.
Mm.
Unamzungumzia Jean Charles Ahoua namba 10, unamzungumzia Morris Abraham ni namba 10, unamzungumzia pia mtu kama vile Mohamed Bajaber anaweza kucheza kwenye eneo la namba 10.
Mm. Mm. Namba 10. Mm. Mm.
The same kwa Awesu Awesu anaweza kucheza kwenye hilo eneo, lakini pia yupo huyu Afrika ya Kusini Neo Maema anaweza akamudu kwenye hilo eneo.
Mm. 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 Mm.
So why unakwenda kumchukua mchezaji ambaye experience, yani ndo kwanza anatamani kuja kutengeneza historia yake katika mpira. Kwa hiyo Simba sidhani kama Bright Anukani huenda akawa ni ile bidhaa ambayo inawafaa klabu ya Simba. Klabu ya Simba hii leo ilikuwa ni klabu ambayo ingekuwa ina uwezo wa kwenda kugonga hodi kwenye timu kama vile Orlando Pirates, wakamtikisa mtu kama vile Relebohile Mofokeng, hapo itakuwa inawezekana, lakini sio kwenda KCCA and then kwenda kuchukua mchezaji.
Twende. Mm. Mm. Kwenda kumtafuta Bright Anukani.
Though Bright Anukani ana kipaji, lakini bado kwenye timu kama Simba ambayo wao wanamtaka mchezaji ambaye yupo kwenye form, amenayo moja kwa moja aingize kwenye timu.
Mm. Mm. Umemzungumzia Idris Diomande, anahusishwa na Simba. Unaona nafasi yake ndani ya kikosi cha Simba hiki cha sasa hivi?
Yeah, of course Idris Diomande ni mchezaji mzuri kiungo kutoka pale nchini Ivory Coast.
Mm.
Amejiunga na Singida Black Stars wakati wa dirisha kubwa msimu huu ukiwa unaanza.
Mm. Mm.
Ni mchezaji ambaye tumeshamuona mara kadhaa kwenye mechi za kimataifa Singida ambazo alikuwa ana compete ili kuweza kufuzu hatua ya makundi. The same pia tumemuona kwenye mchezo wa ligi kuu, kazi ambayo amekuwa anaifanya.
Mm.
Lakini ni mchezaji ambaye ukimwangalia staili yake ya uchezaji haitofautiani sana na alivyo Maodo Kante.
Mm.
Sifikiri Simba nini ambacho amekiwaza kwenda kumchukua Idris Diomande. Idris Diomande ni product ya mchezaji Alassane Maodo Kante.
Mm.
So kama una product kama hiyo, wewe unaingia tena sokoni kwenda kumchukua product kama ile ile.
Mm.
Kama ukiona ile product ambayo haikufai, ni lazima uchange product.
Kwamba ulete product nyingine. So kama umeenda kununua sabuni, ukaona ile sabuni haiondoi vipele, lazima utabadili
Inabidi urudi dukani ukatafute sabuni inayoondoa vipele.
sabuni nyingine ambayo inaondoa vipele, sio tena kununua ile ile kwamba ukiamini itakutoa vipele au pengine ile labda ulitunza vibaya. So Idris Diomande kwanza tena kwenye kikosi cha Singida Black Stars amekuwa hana ingia toka nyingi kwenye kikosi. Unajua moja kati ya timu ambayo imekuwa ina utajiri wa viungo ni Singida Black Stars. Wana Khalid Aucho, wana wajina wake pia Khalid Idi Diego Mzanzibari huyu, wana Lamine Jaju Mgambia, wana Emmanuel Keyekeh, wana huyo Idris Diomande, lakini pia huyu ambaye amejiunga na Young Africans, namzungumzia Damaro Camara alikuwepo hapo.
Wana Clatous Chama.
Kwa hiyo unaona ni timu ambayo ina viungo ambao ni wakazi kweli kweli. So ilikuwa ni ngumu kwa Idris Diomande kutoka huko alipotoka and then kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Miguel Angel Gamondi. Lakini by the way ni mchezaji mzuri ambaye kila timu kubwa imekuwa inamtamani, lakini mimi hofu yangu ni kwamba Simba watakuwa hajafanya cha maana kwamba kuleta sample ambayo kwenye klabu wanayo. Timu kama Simba inahitaji kupata mchezaji ama yani two players katika eneo moja ambalo kila mtu anakupa kitu chake special. Ndio maana unaona Young Africans Mohamed Doumbia akiwa kwenye eneo la namba 10 ni tofauti.
Yaani Doumbia bado tunamzungumzia Yanga.
Bado tunamzungumzia Young Africans. Mohamed Doumbia akiwa na Young Africans katika eneo la namba 10 ni tofauti atakachokupa Mudathir Yahya Abbas katika eneo la namba 10. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kinawezekana Simba inabidi waingie sokoni wakatafuta product nyingine, sio huyu Idris Diomande.
Simba kama mnaweza nendeni sokoni mkatafute product nyingine, sio Idris Diomande. Ni maneno ya Leopard John ambaye ameamua kuwashauri tu kwa lengo zuri ili muendelee kuimarisha kikosi chenu. Mimi ni Lusama Hamisi Lusama, tukutane tena kwenye The Golden Boot ya Anwaary TV nyingine.